Naam, mtazamaji, bado tupo katika Chuo Kikuu Mzumbe sehemu ya pili, na sehemu hii sasa tunakuangazia wabunifu baada ya kufahamu masuala ya umaitaifishaji, lakini sasa bado tunaambiwa katika chuo hiki kuna sehemu ya ubunifu. Kumbuka na hali maonyesho ambayo anaangazia elimu, ujuzi na ubunifu. Naongea na ndugu yangu hapa, atajitambulisha jina lake, nafasi yake, na baadaye tuangalia kuna ubunifu gani zipo katika maonyesho haya ya elimu. Tafadhali karibu. Majina yako tafadhali.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Irene Shubi Isidika, ni mratibu katika kitengo cha ubunifu, ujasiriamali na mahusiano ya nje ya kitasnia pale Chuo Kikuu Mzumbe.
Ndio.
Na hapa kwenye maonyesho Tanga tumeleta wanafunzi wetu watano ambao wana ubunifu na ujuzi mbalimbali kuja kuonyesha kwamba mwanafunzi wetu Chuo Kikuu Mzumbe hafanyi tu theory, sio tu darasani, lakini tunayomfundisha darasani anayatoa kwa vitendo. Kwa hiyo kwenye bunifu zetu tano kuna moja ya kwanza ile ya pale inafanya control maji kwenye matenki ya nyumbani ama taasisi.
Ndio.
Lengo kubwa ni kupunguza kupoteza maji ambayo tayari rasilimali zetu ni chache.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunakutana na dada Priscilla, yeye ana mfumo huu wa control maji, na hasa hasa katika bunifu hii ni uwezekano wa kutumia teknoloji ya mtandao wa simu, inaonyesha kwamba kutuma message kucontrol maji. Kwa hiyo unaweza ukazima pump yako na kuwasha kwa kutumia message, kuitumia message pump kwamba washa maji yaingie kwenye pampu na zima maji yamejaa, funga, acha kuingia.
Daktari, kabla hujaendelea sana nisaidie kwa uchache.
Ndio, ndio, ndio.
Ili mtu awe mbunifu, anatakiwa ana level gani ya elimu? Anaweza kama mbunifu darasa la 7 au lazima afike chuo kikuu ndio aweze kuwa mbunifu?
Mtu anaweza kuwa mbunifu katika level yoyote ile.
Yoyote ile.
Yes.
Aha.
Na Chuo Kikuu Mzumbe kwa sababu tunapokea watoto kuanzia mwaka wa kwanza, wanapoingia tu pale tunaanza kuwafundisha kuwa wabunifu na wajasiriamali.
Ndio, ndio. Aha.
Kwa hiyo katika kitengo changu hiki cha ubunifu na ujasiriamali tunawachukua, tunalea zile idea zao kutoka kwenye idea mpaka prototype kama unayoiona hivi hapa leo.
Ndio. Aha.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Sawa, nadhani hapa kwenye maji tumemaliza.
Huyu ndio.
Tuje hapa sasa.
Hapa sasa tunakutana na dada Happy, yeye ana mfumo wa irrigation, kumwagilia kwenye ardhi mazao mbalimbali. Huu mfumo unatumia sensa na kazi yake kubwa ni kupima unyevunyevu kwenye ardhi. Wakikutana kwamba unyevunyevu umepungua, sensa inaruhusu maji yaingie ardhini. Inapofika level ile ambayo inahitajika, wanakuwa wameset, inakata maji moja kwa moja, inasubiri tena, inapokuja kuanza kukauka inaleta tena maji.
Aha.
Kwa hiyo hii inamsaidia mkulima aweze kufanya shughuli zake mbalimbali bila kuwaza kila saa ardhi yangu, mazao yangu yana maji ya kutosha ama yamekauka au yana unyevunyevu wa kutosha ama la.
Okay.
Kwa hiyo ndio bunifu yetu tulioliweka hapa. Kama unavyoona hapa, ameweka sehemu ambayo maji hayako mengi, maji yanatoka.
Ndio.
Akiweka sehemu ambayo pakavu kabisa, maji yamekata kama unavyoona sasa hivi hapa, hayapiti tena kwenye mfumo.
Aha. Okay.
Ndio.
Sawa, nashukuru.
Bunifu yetu ya tatu ni mwanafunzi wetu hapa anaitwa Gerard, yeye yupo Mzumbe campus ya Mbeya, na yeye amegundua kwamba unaweza ukalima zao la mgomba mbalimbali kutoka kwa ndizi yenyewe asilia. Kwa hiyo ndizi yenyewe ndio inatengeneza mgomba.
Ndizi kama ndizi yenyewe. Mgomba.
Yes.
Na sio kuleta miche kwa nje.
Na sio kuleta kutoa mche kwenye ndizi iliyokomaa kwenda kupanda, hapana.
Ah. Ndio.
Ndizi yenyewe lakini iwe ile asilia, ile organic. Anaiprocess kupitia nani ya mmea wa aloe vera. Akisha process then inatoa migomba. Kwa hiyo hapa ana mgomba wa mshale, ana mgomba wa mkono wa tembo, ana mgomba wa kisukari pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa ndio. Kwa hiyo ni shamba letu lipo kabisa Mzumbe kule, na yupo ana practice na ndizi zinatoka na tumeshavuna.
Aha. Sasa nisaidie.
Ndio.
Kama kitu hichi kitengenezwa hapa lakini kisha tengenezwa tena, bado tunaita ni ubunifu ama
Ndio. Ni ubunifu. Huu ni ubunifu kwa sababu haijatengenezwa bado.
haijatengenezwa bado?
Yes. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuongezea pale mwingine alipobuni na sisi kwenda step further.
Sehemu nyingine.
Yes. Yes.
Aha, nashukuru sana.
Ndio. Okay.
Okay, tuende sehemu nyingine hapa.
Alafu mwanafunzi wetu wa nne anaitwa Dada Mary.
Ndio. Ndio.
Yeye anafanya ubunifu wa mikono.
Aha, kazi ya mikono.
Kazi ya mikono.
Ndio.
Anashona mabegi kama haya, lakini bunifu yake ni nini?
Handcraft. Ah.
Nguo hizi tunazovaa zinatoa uchafu.
Ndio.
Ule uchafu unatengenezwa, anautengeneza tena kupata uzi anaoshonea.
Kwa hiyo anatunza mazingira.
Tulia, rudia tena mtazamaji wangu aweze kuelewa vizuri hapa.
Kinachotokea wanapotengeneza nguo viwandani, inatokea uchafu, mabaki ya huko viwandani.
Ndio. Viwandani huko. Ndio.
Dada Mary anachofanya ni kuchukua ule uchafu, kuuprocess kupata uzi.
Ndio. Hicho anachokiprocess kiko wapi?
Hicho anachokiprocesia sasa hajatubeba. Hapa tunaonyesha end product ya uzi uliotokana na huo uchafu wa nguo, na kwamba ule uchafu sasa, it is so nice right now, tunatengeneza mabegi tofauti.
Sasa Ndio. Ndio.
Yes, ya size tofauti na ya rangi tofauti kama unavyoona, ndio.
Tofauti. Aha.
Na ni texture tofauti ya hizi. Hii ni kama vile kamba ya kiatu, lakini hii ni smooth.
Aha.
Ehe.
Okay.
Uzuri wa mabegi yetu ni durable, lakini pia ni washable.
Unaweza kufua hii.
Unafua vizuri kabisa, inakauka, haina sio kama ile leather ambayo muda mwingine after a while inachanika and you cannot have it in the same condition.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni handmade product kutoka Mzumbe.
Aha, imeandikwa hapa handmade limited edition.
Yes, limited edition. Yes. Kwa rangi unayotaka, kwa design unayotaka, tunakutengenezea hapa hapa.
Aha, okay. Mkoba kama unafika shilingi ngapi sokoni? Ha?
Mkoba kama huu hapa unaenda kwa 30,000.
30,000.
Ndio.
Ah. Lakini kwa kuwa mimi nimetembelea hapa mtazamaji, napewa zawadi, najipa zawadi.
30,000. Ndio.
Ah.
Karibu sana. Na bunifu yetu ya tano na ya mwisho tulio nayo hapa kwenye banda la Chuo Kikuu Mzumbe ni mwanafunzi wetu anaitwa Yona.
Asante sana.
Yeye ana mfumo wa food delivery.
Yaani uwezo kwa mimi unaniambia kuhusu mfumo delivery lakini bado naangalia mkoba.
Yes, it's very beautiful.
Oh my God.
Very beautiful. Ruksa kumpelekea mama kule nyumbani apate zawadi.
Nimeona hapo. Nimeona sasa. Sawa sawa.
Yes. Huu mfumo ni wa food delivery.
Tuje kwa mambo ndio. Ndio.
Pale Mzumbe tuna vendors wengi, tuna migahawa mingi na tuna wanafunzi wengi na wafanyakazi wengi.
Ndio.
Hivyo mwanafunzi wetu amekuja kutatua changamoto la kuchukua muda mrefu sana kutafuta chakula.
Ndio.
Ametengeneza mfumo huu unaitwa Uni Flavors kwa ajili ya kukutanisha wenye migahawa na prospectus wa customers wao, inamaanisha wanafunzi na walimu. Kwa hiyo unachofanyika hapa, unakaa kwenye simu yako, kwenye laptop yako, unaoda chakula kutoka kwenye mgahawa wowote ule na unakufikia papo papo ulipo.
Aha.
Ni mfumo ambao tunautumia pale Chuo Kikuu Mzumbe. It is very good. Na kwa sasa hivi anafanya delivery ya popote ulipo, ni cash on delivery. Ila kupitia maonyesho haya tupo tunaongea na vendors, kumaanisha kwamba wale Tigo Pesa, M-Pesa na wengine pamoja na benki zetu nazo nchini, ili tuweze kuweka mfumo wetu tuweze kulipa kupitia kwenye mfumo pia. Yeah.
Unataka swali hapo, je, mifumo ya kifedha ni kwa namna gani?
Yes.
Je, anapolipa ndio analeta ndio nalipa ama unaweza ukalipa unalipa.
Yeah. Sasa hivi tunafanya yes, cash on delivery, tunapokea chakula tunalipa kwa sasa Yes, tupo kwenye mazungumzo.
Lakini baadaye utakuwa unalipia kabisa, chakula kinakuja.
Yes, unalipa kule kule au unafanyiwa tu delivery.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huko ndio, hiyo ndio sehemu yetu huku ya kitengo cha ubunifu na ujasiriamali, na haya ndio mambo tunayofanya Mzumbe, na ni yako mengi sana, ila ilibidi tuchuje machache kama mlioyaona.
Ndio. Machache. Aha, sawa sawa. Mimi na maswali machache. Na hizi bunifu zote ambazo tunaziona hapa zina umri gani toka zibuniwe mpaka hivi sasa?
Ndio. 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 Kuna anayeanza kabisa kama dada pale, lakini kuna mwingine kama hapa it's already operational. Umeona? Na huyu hapa yuko already operational, na huyu ni mwanafunzi wetu yuko mwaka wa 3.
Ndio.
Mungu akijalia mwezi wa 7 anamaliza shule.
Anafanya kozi gani? Anafanya kozi accounting and finance.
Accounting and finance. Yes.
Lakini wakati huo ni mjasiriamali.
Ni mjasiriamali.
Oh my God.
Kwa hiyo akija ku exit, kwa hiyo tunawatengenezea ile exit strategy, asitoke akakaa nyumbani akatulia akisubiri ajira.
Yeah. Ndio. Okay.
Tayari ajira ana ajira yake.
Swali langu hili ninataka kuuliza kwamba je, ni lini zinakwenda sasa mna commercialize hizi bunifu ili zitoe pesa?
Yeah.
Hapo na bila shaka sasa kujua maana tayari inamlipa manake, si ndio manake?
Yes. Hii tayari. Ndio.
Na anajua kiasi gani yeye anamchaji yule ambaye anatumia hiyo mfumo, si ndio manake?
Ndio inamlipa, ndio. Yes. Yes, yes. Ndio.
Lakini nataka kufahamu bunifu kama zile kule za maji kudundika na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Najua kabisa DAWASA ama DAWASCO na sehemu yote wanaotumia mfumo maji, kuna maji yanadondoka.
Yes. Yes.
Ina maana kumbe wao wanaweza kumtumia katika kusense kwamba maji yasipotee njiani, yalikuwa kufika kupeleka.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa nataka kufahamu lini tutapeleka sokoni ili mbunifu huyu apate thamani ya fedha ya ubunifu wake.
Yeah. Tunapeleka sokoni actually muda mfupi sana. Karibuni sana tunapeleka sokoni. Hapa tulikuwa kwenye prototype na hapa ndo tumesema tufanye exhibition. Hii pia tupokee maoni ya wengine na tumepokea ushauri mwingi. Kwa hiyo tukishaboresha, Mungu akijalia, kuja kufika mwezi wa 10, 11 nadhani tunakuwa tunaanza kufanya commercialization.
Sawa.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana kuwa nawe hapa na kunipatia maelezo kwa niaba ya watazamaji wetu ambao hawajapata nafasi ya kufika hapa jijini Tanga katika viwanja hivi vya Papa Chorale kwa lengo la kufahamu nini kinaendelea hapa. Tunatoa matangazo haya ama tunatoa maonyesho haya, tuna digitalize popote ulipo Tanzania, nje Tanzania, kwamba Tanzania tuna maonyesho ya elimu ya ujuzi na ubunifu, na leo tunahitimisha hapa kupitia Chuo Kikuu Mzumbe. Nikushukuru sana mtazamaji na nikushukuru kila ambaye ametembelea ukurasa wetu wa Facebook pamoja na internet zote ambao unatazama kwa lengo la kupata taarifa za kutosha. Mimi naitwa Albert Kilala na hii ni Informative TV.